Bwana, magari yanazidi kutoka kupitia promotion yetu ya Royal Win Plus, na leo Nissan X-Trail nyingine inaenda kwa mshindi wetu Seleman Paul Kulwa all the way kutokea Geita. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Michael Ibrahim.
Unafahamiana vipi na mshindi wetu?
Ni rafiki, ni swaiba.
Ni michezo gani ambayo amekushirikisha pengine huwa anapendelea kucheza?
Ninaona kindege, ninaona matunda.
Tembelea website ya PMBet ambayo ni www.pmbet.co.tz.
Naam, ni Wape Tabasamu 2025, tupo Morogoro na hapa nipo na Dickson Job, mwandaaji wa tukio zima. Safari hii wamerudi tena, ni season 4, tupo naye tuambie. Leo ni tukio la kwanza kabisa wamefikia afisa usafirishaji, yani bodaboda ambao tunaona hapa, zoezi la ujazaji wa mafuta ndio linaloendelea. Atuambie mapokezi pamoja na mwendelezo wa tukio zima la msimu huu, msimu wa 4 la Wape Tabasamu. Job, mambo vipi?
Poa poa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Hongereni sana.
Asante sana.
Tofauti kila siku unaonekana msimu uliopita na msimu huu. Hongereni pia.
Tunashukuru sana.
Mnajisikiaje nyinyi kama waandaaji wa tukio hili, lakini pia kuona mapokezi yanakuwa makubwa zaidi na zoezi linaenda vizuri? Kwako unajisikiaje?
Tunajisikia vizuri ukizingatia sisi ni watoto wa Morogoro na tunaporudi nyumbani tunapokelewa kama hivi. Kiukweli tunajisikia furaha kwa na tunazidi kupata moyo wa kuendelea kupambana na kuweza kufanya mambo makubwa katika mkoa wetu.
Tukiwa msimu wa 4 tunategemea kuona utofauti zaidi wa misimu iliyopita.
Kuna mambo mengi sana ambayo yamebadilika kwenye msimu huu. Kikubwa tunachoomba tu mashabiki kesho wajitokeze kwa wingi, kuna vingi vya kujionea.
Wale ambao hawafahamu pengine msimu huu wa 4 sasa tunaenda kuona nini ambacho kinaenda kufanyika kutokana na yale ambayo mara zote mmekuwa mkifanya misimu iliyopita.
Kikubwa ni burudani iliyokuwa bora na maandalizi yaliyokuwa mazuri katika mchezo. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba kesho waje tu uwanjani, kuna mengi wao watayaona na watafurahia na wataburudika pia.
Msimu uliopita ulitamba mbele ya Kibwana licha ya mbwembwe zake nyingi sana.
Sana, na hata msimu huu nitatamba sana.
Unamwahidi hilo?
Mimi lazima nimfunge tena.
Sajili zako unaziamini kweli?
Sana kwa 100%. Kwa asilimia.
Una surprise yote ambayo umemwandalia? Haifahamu.
Sina surprise kubwa, lakini mimi ninachoamini nitacheza mchezo mzuri na nitapata matokeo mazuri.
Maana anasemaga usajili wake unakuwa wa hela nyingi sana. Hatakaki kupoteza mbele yako.
Wewe mara zote mwangalie watu wanaowachukua, lakini mwisho wa siku lazima nimfunge. Kwa hiyo hata kesho nayo itakuwa hivyo hivyo kwamba kaleta watu wengi wazuri na kweli timu yake ni nzuri, lakini mimi namwahidi nitamfunga pia.
Lakini hivi Kibwana, unajisikiaje kuona mkiwa kwenye moment nzuri, mkiwa juzi tu mmetoka kuchukua ubingwa? Mapokezi tunaona wengi kwa hapa, wengine mashabiki wenu Young Africa ambao wanasema kwamba bado wanatabasamu na nyinyi. Mnajisikiaje fahari mkumaliza msimu mkiwa mabingwa makombe matano?
Ni furaha kubwa sana, na hata sisi kama wachezaji tunakuwa proud na tunaporudi nyumbani tunakuwa proud kwa sababu tunaamini wana Morogoro wengi ni Yanga. Kwa hiyo vile ambavyo tunakuja tunaitendea haki timu yao, sisi pia tunajisikia furaha na tunafarijika katika hilo.
Wewe ni kama captain, wanachoimba ni kutaka kufanya vizuri michuano kimataifa. Mnawaahidi nini?
Kikubwa tunawaahidi mambo mazuri, na katika msimu unaokuja naamini tutafanya vizuri na tutafika mbali katika mashindano ya kimataifa.